Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe kwa makuu ambayo anayotutendea. Tunawasalimu wandugu wapenzi ambao mnaochangia maneno ya Mungu pamoja na sisi. Bwana atubariki kwa ujumla. Leo tumependelea kuyasoma maneno ya Mungu ambayo yatatuingiza katika hali ya kujua ni nini ambayo Roho wa Mungu anataka tuyafanye kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Basi tutakwenda kukomboa muda haraka tuweze kusoma neno ambalo tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo. Tusikie Roho wa Mungu amezungumza nasi neno gani kwa siku ya leo. Neno ambalo Roho wa Mungu ameweka mioyoni mwetu tuweze kuchangia na watakatifu wampendao Mungu, linapatikana hilo neno katika kitabu cha Mithali 15:32. Neno la Mungu linasema hivi: akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Amen. Tuongeze 33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Tumesoma neno la Mungu katika hiki kitabu cha Mithali 15 sura ya 15 na mstari wa 32 mpaka 33. Tumesikia namna Biblia imetuambia ya kwamba akataaye maonyo hujidharau nafsi yake yeye mwenyewe. Yaani, ndugu mpendwa, unapoonywa na Mungu au unapoonywa na watumishi wa Mungu kwa mahusia ya Mungu au kwa maonyo yaliyo mema, unapokataa au unapoyadharau maneno au maonyo yale, ati Biblia inatuambia ya kwamba wewe umeidharau nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana tuhurumie sana. Yaani mtu akionywa kwa dhambi fulani, kwa kosa fulani, kwa jambo fulani ambalo si nzuri, mtu huyo eti akikataa kuyasikia maonyo yale, eti anakuja kujikuta amejidharau nafsi yake yeye mwenyewe. Bwana tusaidie sana na Bwana tuhurumie sana, ili kwamba tusiweze kukataa maonyo, tusije tukajikuta tumejidharaulisha nafsi zetu sisi wenyewe. Mfano, Bwana akamwambia Nuhu, ambia watu gharika inakuja, lakini watu hawakumjali. Watu wakashupaza shingo zao, watu wakafanya masikio yao magumu, watu wakadharau maneno ambayo Nuhu alikuwa akiwaambia. Bwana akamwambia Nuhu, eti nimetazama yani hapa pote, nafasi hii yote nimekutana ni wewe tu ambaye uko mkamilifu, unaye hofu jina langu, haleluya, na kutembea kwa unyenyekevu mbele zangu. Bwana akamwambia jenga safina, akamuongoza mti ambao atakwenda kuukata ili aweze kuutoa ndani safina. Bwana akamuelekeza. Sasa tunaangalia namna wakati huo Nuhu anawaambia watu walikuwa wakimdhihaki, walikuwa wanasikia yale maonyo wasiyajali, wanayapuuzia.
Lakini kilichokuja kufuatia nyuma ya upuuzi wao ilikuwa ni kuzipoteza nafsi zao, ilikuwa ni kupoteza maisha yao. Ndiyo maana sasa hili neno nalo linatukumbusha ya kwamba mtu akidharau, akikataa maonyo, anajikuta amedharau nafsi yake mwenyewe. Unaweza kumwambia mtu, ndugu, kuna uchafu ambao uko hapa ambapo hauwezi kupaona wewe mwenyewe, ila panahitajika mwingine ambaye anaweza kukushota kidole mahali ameona uchafu fulani, hata ijapokuwa ni kwa mwili wako. Ndugu, kuna uchafu hapa nyuma ya kichwa chako au kwenye mgongo wako. Mtu yule anafanya ushupavu, hataki kusikia. Lakini tunapoona mtu yule akizidi kusonga mbele kwa kuendelea, akikuta wengine wababe hapo usoni, hapo mbele ya safari, mtu huyo haonyewi tena, huwa anakuta wengine wababe kumzidi, wanamcheka, wanamdhihaki na kumuona kama huyu hafai, ona ni mchafu, ona huyu ana kitu kama na hiki, depo alitoka kule, yeye alikosa mtu wa kuweza kumkengeusha. Unajikuta kama vile watu wanaanza kumwangalia na kugeuza shingo zao wakimwangalia, yani na kuona kwamba huyu mtu ni mchafu, huyu mtu hakujiangalia kwenye kioo, huyu mtu hakupata mtu wa kumkengeusha kwamba kuna uchafu hapa. Mara nyingi unakutana huyo mtu anakosa tena wa kumkengeusha kwa mara ya pili au kwa namna nyingine. Unajikuta sasa mtu yule anajifedhehesha au kujidharaulisha nafsi yake yeye mwenyewe. Ndiyo maana mtu akikushauri, huyo mtu anakupenda. Mashauri yako kwenye aina mbili. Kuna mtu anaweza kukushauri mashauri ili akuangushe, akushindwishe. Na kuna mtu mwingine anakushauri mashauri ambayo yatakuamsha, mashauri ambayo yatakusaidia ili uendelee kwenye fitire yako vizuri. Na wengine wanatushauri, wanashauri wengine ili kwamba wawapotezee fitire yao nzuri, waonekane wamehangaika. Lakini hili neno limetuambia ya kwamba mwenye anakataa maonyo mazuri, sio mashauri mabaya, maonyo mazuri. Mwenye anakataa maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Ukiambiwa au ukionywa usionyeke, unajikuta ni kama vile umejikogotea balaa. Unajikuta ni kama vile unaenda kuaibika wala kujiaibisha wewe mwenyewe nafsi yako. Lakini anayesikia mahusia, anayesikia maonyo, ati Biblia imesema ya kwamba anayesikiliza, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Mwenye anakubali kwamba wamuonyeshe ubaya wake, anakubali kusikiliza zile lawama ambazo watu wanamlaumia eko. Akikaa mwenyewe pamoja na usaidizi wa Roho Mtakatifu, anajiswali mwenyewe, je, haya ambayo wananisema ni ya uongo au ni ya ukweli? Haya ambayo wananitangaza kwamba mimi ni mwizi, je, mimi ni mwizi kikamilifu? Kwa sababu mwanadamu yeye mwenyewe, roho yake, dhamiri yake, yeye mwenyewe ni shahidi wa maisha yake kwa yale ambayo anayoyatenda na kuyatembelea. Ni yeye wa kwanza kwa kujua haya ni ukweli na haya ni uongo, pamoja na Mungu. Shahidi wa mwanadamu wa kwanza ni Mungu na yeye mwenyewe kwa dhamiri zake. Watu wanaweza kusema huyu yuko namna hii, lakini ukakutana wamekudanganyishia. Na wengine wanaweza wakatamka huyu ni hivi, na unakutana ushahidi unaonyesha ni kweli. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba anayesikiliza lawama hujipatia ufahamu. Yaani ukiwa mwepesi, ukiwa pale kusikia watu wanakulaumu namna gani au ni nini ambayo nalaumika kwa eyo, na ukiyasikiliza uyatekeleze, kisha uchukue muda wewe kama wewe wa kusema haya siyo mazuri. Yaani umesikia chenye wanakulaumia eko, kisha hapo kwa sababu umetenga ule muda wa kusikia lawama ambazo nazo laumiwa, hicho kwanza kitakusaidia kuonekana mtu mwenye hekima, mtu mwenye ufahamu. Maana wengine hawataki wawagusie kwenye dhambi yao. Ukimgusia mtu dhambi yake au ubaya wenyewe anajua kama na utendaga, mara moja yani anafika na ripuka. Na kama hata ripuka, atataka kujivanje, atataka kufanya kitu ambacho kitaonyesha kwamba hataki hata kusikia, hajali. Bwana tusaidie sana. Lakini neno la Mungu linasema yule ambaye anasikia lawama zake ati kwamba huyo ana ufahamu. Mungu atusaidie ili kwamba tuonekane wenye ufahamu, tusije tukajizaraulisha nafsi zetu sisi wenyewe. Amina, amina. Acha tuangalie tena neno ambalo tutakwenda kulisoma tena taratibu. Waefeso sura 2 mstari wa 10 inasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Biblia inaendelea tena kutuonya na kutuonyesha na kutuambia ya kwamba ikiwa kama tuliumbwa, hatukuumbiwa ili tutende maovu, hatukuumbiwa ili tuenende vibaya, tuliumbwa ili tuyatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Tuliumbwa katika hali ya matendo mazuri. Ni kama vile mtu unaweza kumzaa mtoto au unaweza kuwazaa watoto ukawalea, ukawaonyesha malezi mazuri. Watoto mtaenenda hivi na hivi, watoto mtamtii Mungu namna hii, watoto mnapaswa kutembea katika mapenzi ya Mungu namna hii, watoto mnapaswa kuheshimu watu wakubwa na wadogo, watoto mnapaswa kuwa wanyenyekevu, mnapaswa kuwa watiifu, kwa sababu Biblia imetuambia ya kwamba katika kile kitabu cha Mithali, Biblia mahali tumesoma imetuambia ya kwamba yeyote yule ambaye anaonekana kwamba anamtii Mungu, ati kwamba huyo anaufahamu. Ati kumucha Mungu ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Yaani kabla haujaheshimia Mungu unapaswa kumunyenyekelea. Tunapaswa kumnyenyekelea kwanza. Kabla hujaheshimu unapaswa kuonyesha tunda la unyenyekevu. Unyenyekevu unazaa au unavuta heshima. Bwana tusaidie sana. Huku kumcha Mungu unaonyesha watoto kama vile Biblia inatuambia seme, mfundishe mtoto njia ya Mungu iliyo nzuri akiwa mdogo, ili ikamsaidia atakapokuwa uzeheni. Eti kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Biblia imetuambia katika Mithali 15:33 eti kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Bwana tusaidie sana. Baada ya hapo, ukimwambia mtoto na kumuonyesha namna ya kuheshimu Mungu na kuheshimu watu na kujishusha na kujinyenyekeza, kama vile neno la Mungu linatuambia, ajishushaye Bwana atamuinua, ajinyenyekezaye Bwana atamuinua, Bwana atamkuza. Eti nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake aje kutukuza. Bwana tubariki sana. Alafu neno la Mungu limetuonyesha ya kwamba Huku kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, na huku kumcha Bwana ni maonyo tayari ya hekima. Bwana tubariki sana. Waefeso naye ametuambia namna gani? Waefeso ametuambia ya kwamba sisi kama tuliumbwa na Mungu, eti Mungu alituumba ili tuweze kuyatenda matendo mazuri wala si mabaya. Eti akayatengeneza yaliyo mema ili kwamba mwanadamu ayatembelee na kuyafanya. Lakini ukizaa mtoto unamuonyesha njia iliyo bora, au mtu unaweza kuwa unamuonyesha njia iliyo nzuri, ni kwake kuchagua mwenyewe atende mema au atende mabaya. Ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anasema hivi: tazama, nimeweka njia mbili mbele zako ewe mwanadamu, njia ya uzima wa milele na njia ya mauti. Neno linatuambia chagua. Sio kwamba Mungu anakuja kuforce mtu, lakini anampatia fursa mwanadamu kuchagua yeye mwenyewe kwa akili zake timamu, achague ataifuata njia ipi. Na ni hivyo tunavyo washauri watoto. Unamuonyesha mtoto njia nzuri au unaonyesha mtu mwingine ndugu yako njia nzuri, lakini shwani yake, uchaguzi ni wake, ni yeye atateua anafuata njia iliyo mbovu au njia iliyo nzuri. Ni uamuzi wa mtu yeye mwenyewe. Unaweza kumwambia ndugu, hii njia sio nzuri, lakini kwa sababu naye ana akili timamu anakuambia uchaguzi ni wangu mimi mwenyewe. Bwana hakuweza kutuforce. Mungu haforsake, hapana. Haforsake, hafanyagi eti kwa ubabe, hapa. Anakupatia shwa wewe kama wewe, lakini anakuonyesha kila malipo ya njia ambayo utaichagua. Na ndiyo maana unaweza kumuonya mtu na kumuonyesha kwamba haya si mazuri, lakini uchaguzi ni wake, shwani yake yeye mwenyewe, ni yeye aikale achague, mimi nakubali kutenda yaliyo mabaya au yaliyo mazuri. Ati Mungu akatuumba kwa sababu sisi ni kazi ya Mungu, alituumba katika Kristo Yesu tokea awali. Aseme alituumba katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali, tokea mwanzo, tokea zamani Mungu aliyatengeneza hayo matendo mazuri ili tuenende nayo, ili tuyatende hayo matendo mazuri. Bwana tusaidie sana. Ati tuliumbiwa kutenda matendo mazuri, hatujaumbiwa kutenda matendo mabaya. Alituumba ili tumuabudu, lakini wengine wakajiundia njia za mkato, wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kuabudu pesa zao au mali vitu vya dunia, kinyume na umbile la Mungu, kinyume na hisia ambayo ilimfanya Mungu kumuumba mwanadamu, kwa sababu alimpatia shwani yake achague. Lakini alituumba toka awali akatutengenezea na matendo yaliyo mema ili tuenende katika hayo matendo mema. Bwana tusaidie sana. Lakini unajikuta mwanadamu anajiundia njia zake, anaenda kufanya ambavyo Mungu hakumuumbia. Mungu alituumba tumuabudu. Mungu alituumba ili tutende matendo mazuri. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie tuenende sambamba na mapenzi ya Mungu. Tumuabudu kama anavyotaka, tutembee kama anavyotaka, tutende kama anavyotaka. Tusitende kwa ulaghai, tusitende kwa ushupavu, tusitende kwa ujinga, tusitende kwa upuuzi na upumbavu, lakini tutende kama alivyo tutengenezea Mungu, ya kwamba tumuabudu, ya kwamba tutende matendo yaliyo mema. Bwana sifiwe sana. Na hapo tutakuwa tumeuridhisha moyo wa Mungu. Mungu atuhurumie na Mungu azidi kututia nguvu, maana ni vigumu katika ulimwengu huu. Unaweza kujitahidi kutenda mema, unakutana ndugu yako anakuwa kipingamizi.
Unaweza kujitahidi, unasema hivi, mimi sitaki kuishi na watu vibaya, nataka niishi kwa amani, lakini shetani atazusha tu probleme yenye haujui kwenye natoka, inakupata. Kwa sababu tunaishi kwa ulimwengu ambao umechafuka na kuharibika, ambao ni ulimwengu unasumbuliwa na watu waovu. Ni ulimwengu ambao unakaliwa na watu ambao yani hawashikiki. Ni ulimwengu ambao unakaliwa na huyu mjanja shetani. Ndiyo maana Yesu akatuombea kwa Baba, akasema, Baba, ninakuomba uwalinde watu wangu na yule mwovu. Lakini sijakuomba kwamba uwaondoe huko duniani, hapana. Ila ninakuomba huko huko duniani ambako na mimi nilikaa nikaona shida zinazojaa kwa ulimwengu huo wa dhiki na dhambi. Naomba Baba uwalinde na yule mwovu Ibilisi. Haleluya. Ombi zuri ambalo Yesu alituombea machoni pa Baba. Eti tusiondolewe duniani, lakini Mungu aje atuokoe na yule mwovu. Hiyo ndiyo ombi Yesu aliyotuombea machoni pa Baba yake, kwa sababu alijua tutapitia magumu mengi, kwa sababu alijua wana wa Mungu ambao tumedeklare kwamba tunamuamini Mungu, huwa tunapitia magumu mazito, huwa tunapitia usumbufu na uchungu mwingi, huwa tunapitia magumu makubwa, huwa tunapitia ziki, huwa tunapitia majaribu, huwa tunapitia mawimbi ya kila namna. Shetani anayazusha tu, haujui kwenye yanatoka. Unajikuta umepatwa na mawimbi, unajikuta umepatwa na machungu, unajikuta umepatwa na magumu ambayo haukujiundia wewe mwenyewe, ambayo haukujitafutia wewe mwenyewe, ambayo tu inakukumba bila kujua mahali yanatoka. Lakini lengo la shetani tu ni kutaka akupotoshe kwenye mstari wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alisema, haleluya, eti nimekuacha kwa muda kidogo, lakini nitakurudi tena. Bwana sifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri. Kuna wakati unafika Mungu anatuacha. Anakuwa kama vile hatusikii, anakuwa kama vile hatuoni, anakuwa kama vile hatujali, anakuwa kama vile yani hatusikii, lakini kumbe anatusikia. Bwana tusaidie sana. Mungu kuna wakati anajifanya kama hatusikii, hatujali, lakini anakuja tena kutukumbuka. Bwana atubariki sana. Bwana tutie nguvu sana. Mungu ni mzuri. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mwema. Mungu wetu hawezi kututupa, hawezi kututupa milele, hapana. Amesema kwa neno lake katika kitabu cha Isaya 54 mstari wake wa 7, ati kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Yo, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati Mungu anatuacha kwa kitambo kidogo, wakati Mungu huwa anatuacha kwa kitambo, unajikuta ni kama unayeyuka na machungu ya ulimwengu. Unakutana kama vile umepoteza network. Lakini alisema ya kwamba Yesu alisema yeyote yule ambaye nimekwisha kumkabidhi katika kiganja cha Mungu, hakuna yeyote atakaye mnasua na kumuondoa na kumungoa katika kiganja cha Mungu. Hata yavume mawimbi ya namna gani, hata zije jaribu za namna gani, hata yaje machungu na majaribu na majeraha ya namna gani, hata mawimbi yavume, asema hayatatunasua katika kiganja cha Mungu, hayatatuondoa katika kiganja cha Mungu. Bwana sifiwe sana. Eti kwa dakika moja Mungu ataturudi. Yo, jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mzuri. Wapendwa, tusimuache, tusimuache. Amesema ya kwamba hata tuacha. Aseme Tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi, atatusaidia, atatutia nguvu. Ya haleluya, na atatushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Haleluya. Bwana tubariki sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tuweze kuzishinda hizi jaribu za ulimwengu, ili kwamba tuweze kumnyenyekelea Mungu, tujue kunyenyekea mbele za Mungu, eti tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kwa wakati wake atatuinua. Haleluya. Huku tukijua ya kwamba hatukuumbiwa ili tutende machukizo, lakini tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Tuliumbwa huku tumetengenezewa matendo mazuri ili tuyatende. Tuliumbwa kwa kutenda yaliyo mema. Mwimbaji akaimba aseme, uliniumba ni kuabudu, kwa neno lako ninaishi Mungu. Eti ndiyo maana ninaimba, kwa sababu ulinipa pumzi, ulinipa sauti ya kukuimbia, ulinipa sauti ya kukusifu. Uliniumba ni kuabudu. Mungu alituumba tumsifu. Mungu alituumba, alituumbia na akatutengenezea matendo yaliyo mema. Mungu alituumba tumuabudu. Mungu alituumba tumsifu, tumsujudu. Mungu hajatuumba kwa ajili ya kuabudu miungu wala vitu vya ulimwengu, bali alituumba ili tumsifu yeye na kumtukuza na kumuhimidi. Tuende kusoma mara moja hili neno ambalo liko katika Mithali sura 8 mstari wake wa 17. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani ili tuweze kumalizia hapa. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen. Bwana tubariki sana. Ndiyo maana tumeongea tukasema ya kwamba Mungu hakuwagi anaganganiza mtu. Mungu kweli ni mwenye rehema, lakini Mungu alipatia mwanadamu shwa, yani ashwazire yeye mwenyewe. Hili neno limetuambia ati kwamba Mungu anapenda, yani hajapenda kwa kuganganiza, anapenda yule ambaye anajifungua moyo wake kumpenda. Huyo naye ndiye Mungu anampenda. Mwenye anamchukia Mungu, naye Mungu hatampenda, hatamfurahia, hapana. Ndio maana ametuambia hapa ya kwamba na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio watamuona Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Kumbe kumuona Mungu sio mamalele, hapana. Yaani kumuona Mungu, Mungu kujitukuza kwa mtu, Mungu kujitokeza kwa mtu, Mungu kujidhihirisha kwa mwanadamu, Mungu kujifunua kwa mtu, au Mungu kujionyesha matendo yake makubwa kwa mwanadamu, ni mpaka afanyeje? Amtafute kwa bidii. Na hiyo bidii utaifanya ni kwa sababu umeshaleta upendo kwa Mungu. Tunajua Mungu ni upendo. Tunajua kwamba neno la Mungu linasema Mungu ni pendo. Na Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba Mungu ndiye aliyetupenda mwisho wa upendo. Huyu Mungu ndiye aliyetuchagua. Sisi hatujamchagua, yeye ndiye aliyetuchagua. Alitupenda mwisho wa upendo huyu Mungu. Lakini hapa anatuambia anawapenda wale ambao wanakubali kumpenda. Yaani hakuwaga na ramase ramase, hapana. Mwenye anaamua kumpenda Mungu naye anaweka upendo wake kwa mtu yule. Ukiamua kumchukia Mwenyezi Mungu, una kingine ambacho wewe unakipenda, aidha ulimwengu na mambo kadha wa kadha. Lakini Mungu huwa haforce, hawezi kukuforce. Anasema ninampenda yule anipendaye. Yaani ukiweka juhudi ya kumpenda Mungu, papo hapo Mungu naye atakukaribisha. Papo hapo Mungu naye atakupenda kwa sababu umeamua wewe mwenyewe kumpenda. Bwana tubariki sana. Najua neno hili linakwenda kufanya kazi katika mioyo yetu. Hili neno litufanya kumpenda Mungu, wapendwa.
Tusipende fedha sana, tusipende mambo ya ulimwengu yanaweza kutupeleka jehanamu, lakini tumupende Mungu ili naye atupende, ili tujifanye kumkaribia kwa bidii, sio kwa uzembe, sio kwa ubovu, ni kwa bidii. Ndiyo Biblia imetuambia ya kwamba tumutafute Mungu kwa bidii, na yeye atajitukuza maishani mwetu, na yeye atajidhihirisha kwa mahitaji yetu, na yeye atajidhihirisha kwa maisha yetu. Haleluya! Lakini tukimtafuta kwa uzembe takuwa vigumu sana, lakini tukimtafuta kwa bidii, tukifanya jitihada kumtafuta Mungu, amesema kwa neno lake, na yeye atatuonekania, na yeye atajifunua kwetu. Tukimtafuta kwa bidii, atajidhihirisha kwetu, atajitokeza maishani mwetu, atajitokeza kwa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, atajitokeza kwa kila lililo gumu maishani mwetu, atajitokeza kwa watoto wetu, atajifunua kwa kanisa lake, atajifunua kwa maisha yetu ya kila siku. Tukimtafuta kwa bidii, atajifunua huyu Mungu kwa uzao wetu, kwa watoto wetu, kwa maisha yetu ya kila siku, kwa utumishi tunaoutumika, kwa kazi tunazozifanya, kwa kila kitu atakwenda kukishughulikia. Atajidhihirisha na kutuonyesha kwamba umenitafuta kwa bidii na mimi ninakwenda kutimiza hili neno langu ambalo nimekuambia kwamba ukinitafuta kwa bidii utaniona, nitajifunua kwako, nitajidhihirisha kwako. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu ili kwamba wapendwa tumtafute Mungu kwa bidii. Bwana tutie nguvu ili tuweze kuacha kupenda mambo ya ulimwengu, tumpende Mungu wetu. Maana amesema yeyote yule atakayenipenda na mimi nitampenda. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba tazama nabisha kwenye mlango, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, na mimi nitaingia kwake. Haleluya! Nitakula pamoja naye, nitaketi pamoja naye, nitakaa naye, nitakula naye, nitaishi naye. Ukifungua mlango, Bwana kibisha kwenye mlango. Usipofungua hataingia. Ukifungua na yeye ataingia na kufanya makao kwako. Bwana tubariki kwa neno hili, ili kwamba tuweze kujua kumpenda Mungu, naye Mungu atatupenda na atatuonekania katika yote. Jina la Bwana libarikiwe kwa neno hili. Amen.